Sharifu Damba, Sharifu Damba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, wewe una ruhani au una kibwengo? Una dalili za ruhani au una kibwengo? Ruhani ni arruhul muqaddasi, ni roho ya kijini iliyotukuka ambayo roho ile imeweza kuishi na binadamu aliyemchagua katika mazingira ambayo amependa kuishi naye. Na roho ile ya kiruhani ni roho iliyokuwa safi, halafu almutahhara, iliyotoharika. Kwa maana ukimwona mtu ana dalili za kiruhani, basi huyu anakuwa ni mtu ambaye ametakasika au ametakaswa na huyo jini, ndo maana akawa karibu naye kwa dalili na kwa maisha yake na kwa vitu vyake. Sasa je, wewe unasema una ruhani? Tutakuuliza maswali matano ambayo mwenye ruhani lazima uyajue. Tutakuuliza una ruhani wa aina gani? La kwanza. Swali la pili, ruhani huyo je, ulimtambua kwa njia gani kwamba huyu ni ruhani? Sawa eh? Ulimtambua kwa njia gani kwamba je, ulikwenda kwa mwalimu akamtambua ama uliona dalili? Na hizo dalili ni dalili gani utanitajia ambazo uliziona ukasema wewe una ruhani? Jambo la tatu, huyo ruhani ambaye unaye wewe, je, anatoka katika ukoo gani na utawala wake wa siku gani wa namna gani? Swali la nne, je, huyo ruhani wako ushamjua anataka nini na amefika katika mwili wako lengo lake nini, atakusaidia katika falme za aina gani? Na swali la tano, je, huyo ruhani wako anatumia nini? Anatumia kifaa gani ili wewe uweze kujua kifaa anachokipenda na kifaa asichokipenda kwa kuweza kuwa sawa na wewe. Hayo ni maswali matano ambayo nakwambia wewe mwangaliaji wa New Nuru Cinema uwe nayo. Lakini unaweza kuwa una kibwengo, una kijini kikawa kina dalili kama za ruhani. Basi je, unapoona ishara hiyo uende kwa nani? Umfate nani? Hayo ndo mambo ambayo nataka nikwambie uyatambue biidhnillahi tabaraka wa taala. Nitafute hapo katika namba ya simu katika haya mambo matano, niambie shekhe, mimi haya mambo matano nataka nipate uchambuzi juu ya hayo, nitakwambia jinsi gani ya kuyafanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.